Jina naitwa Abdulkarim Kasim Kafunya, naishi katika jiji la Mwanza, katika mkoa wa Mwanza huu. Ni mzaliwa wa Kigoma Ilagala. Nipo Mwanza hapa kiutafutaji. Shughuli zangu mimi kwa sasa ni za ulinzi, ila hapo kipindi cha nyuma nilikuwa najishughulisha sana na masuala ya upishi, upishi mbalimbali. Kwa hiyo mara nyingi sana napenda sana masuala ya ufundi. Ndugu watazamaji, kama unavyoona au wasikilizaji, kama mnavyosikia au wale wanaonitazama wanaoona hichi kifaa. Hichi kifaa kina muundo wa nyumba. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza, nimebuni jinsi gani tunaweza tusiibiwe kwa Tanzania, hususan mimi, wewe unanitazama. Kwa ndio maana nikaamua kutengeneza alarm ambayo unapokuwa umetoka umefunga mlango wako vizuri kama nilivyofunga hapa. Nitaongea baadaye, nitaonyesha kwa vitendo. Unapofunga kufuli hapa, lile kufuli linakuwa kama linatumika kama switch. Kwa ndani mule ndani ya nyumba, baada ya kufanyia wiring ambao una mahusiano na mlango wako. Kwa anapokuja mwizi yoyote au mtu yoyote ambaye hana taarifa na wewe, anapokuja kutikisa lile kufuli, tayari anakuwa amepiga okay bila yeye kujua. Simu yako kule inaita, inakujulisha kufuli limetikiswa. Kwa kama ameingia ndani ni mwizi, kama uko karibu unaweza ukamkuta, kama uko mbali fanya mawasiliano kwa mtu ambaye ni wa karibu yako ili aweze kwenda kuangalia. Sasa tunaenda kwa vitendo.
Ngoja kwanza kabla ya vitendo. Hilo kufuli linatakiwa litikiswe kwa kiasi gani?
Yaani kufuli hautumii nguvu kubwa sana.
Okay. Yaani hakuna kiwango kwamba labda pengine wakati mwingine mtu akija kwa mfano ni mwizi alafu akatumia mbinu labda anafungua malaya kwa mfano, si ndio?
Hakuna kiwango cha kutikisa. Ndio.
Akafungua kufuli, yaani havunji kwa namna hiyo, bado hiyo system inaweza kufanya kazi.
Yeah. Yeah, inaweza kufanya kazi kwa sababu upo uwezekano wa kutumia, inafanya kazi mpaka kutumia mikono hii. Ina sense kutumia damu.
Okay.
Kwa hata kama akishika hapa akitoa, bado simu itaita.
Ndio. Okay, sawa. Endelea.
Unaona? Kwa hiyo ningependa niwaonyeshe simu iko ndani na simu imezima, nimeizima. Kwa hiyo nitafanya kwa vitendo.
Sawa.
Hapa nafungua. Fungua. Kisha fungua, kuna simu ya pembeni ambayo ni simu yangu ninayoitumia. Kisha nachukua simu. Hii simu nimeifanyia wiring ambayo ni simu ya aina ya Tecno. Tecno ina nguvu sana.
Sawa.
Kwa hiyo naiwasha kama hivi unavyoona. Kisha waka, humu kuna line moja. Hiyo line utasave namba moja. Kama uko wewe na mke wako utasave namba mbili.
Okay.
Unapotoka safari, kwa hiyo ile namba inawekwa danger. Mfano kama hapa nitaiweka danger.
Ah, sawa.
Napopiga inakuja kwenye option, kisha naiweka sehemu husika nitakapokuwa.
Usubiri kwanza. Sijakuelewa kwamba katika hiyo simu humu ndani unaweka line ya mtandao wowote, alafu una save namba mbili.
Sawa. Mtandao wowote
Kwa mfano, labda una save namba ya kwako na labda una save namba ya mkeo.
ya kwako, ya mkewe.
Unazisave humu ndani.
Hey, humu ndani katika hii line mpya.
Katika hiyo line mpya. Kwa hiyo unakuwa kuna namba mbili tu, huwezi kuweka namba zaidi ya mbili.
Sawa. Namba mbili. Unao hizi ni namba, ni kama namba yako ya siri.
Okay.
Kwa sababu ulinzi ni siri.
Yeah, oh, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unaona? Kwa sababu haitakiwi mtu ajue.
Ni kweli.
Kwa sababu unapogawa namba kwa watu wote tayari unaweza kusababisha matatizo. Kwa lazima uangalie kwamba mtu mwaminifu ambaye nikitoka mimi naweza nikamwachia hiyo namba.
Sawa.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo unapokuwa umetoka, kuna sehemu ambapo unaweka sehemu rasmi ambayo hawezi akaona mtu yoyote tofauti na nyinyi ambao mnaojua siri hiyo kwamba hii simu inakaa sehemu fulani.
Sawa. Sawa, sawa.
Kwa kama hapa nimeshaiweka danger, iko humu.
Umewasha tu kawaida.
Nimeiwasha tu kawaida, nafunga.
Sawa.
Shafunga, naweka kufuli.
Na kwenye kufuli hapo unaweza kuweka kufuli la aina yoyote.
Kufuli aina yoyote.
Okay, sawa.
Kwa hiyo anapokuja mtu akaanza kutikisa hapa
Ndio.
kwa muda mrefu au kwa muda mfupi,
Ndio. Okay. Na haijalishi ni muda gani.
haijalishi. Kwa kama unavyoona simu yako hii inaita.
Inaita tayari. Okay.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo itakuonyesha kabisa, na hapa nimesave jina kufuli limetikiswa.
Ah, sawa, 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 sawa.
Unaona? Kwa hiyo kama wewe unachotakiwa kufanya unakata.
Okay, sawa.
Kisha kata,
Unaanza kufanya mawasiliano sasa labda.
Unaanza kutafuta namba ya yule mtu kwa haraka, muda huo huo.
Sawa.
Unapiga simu. Baada ya kupiga simu, ukiona yule mtu hapatikani, angalia na ya rafiki yako ambaye yuko karibu, aende kwako akaangalie.
Sawa. Sawa.
Unaona?
Sawa.
Unapoona hajapatikana usirizike, mpigie simu mwenyekiti wako.
Ndio. Sawa. Bana, nyumbani kwangu kuna tatizo, kuna shida.
Kwa sababu hili swala linakuwa limeshafahamika mpaka mwenyekiti.
Sawa.
Kwa hiyo mwenyekiti atakuja mpaka pale au atatuma kama watakuta pako salama watakujulisha.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala ambalo linakutokomeza wezi na vibaka.
Sawa. Yeah. Na labda pengine kama uko ndani umelala, unajua uko tayari, uko nje kuna mtu anataka kuingia, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo utafanya huo utaratibu.
Ndio.
Sasa kuna maswali kidogo nataka nikuulize. Mfumo huu unatumia umeme wa kawaida, unatumia betri, unatumia nini?
Hapana. Huu mfumo unatumia ni betri, ni simu yako ya kawaida.
Okay.
Ila ili mradi simu yako iwe ina uwezo wa kutunza moto muda mrefu, au unatumia power bank.
Okay. Ah, sawa.
Umeona? Kama una power bank unaweza ukaiconnect moja kwa moja, kwa sababu mimi ninachokikataa,
Ndio. Ndio.
huwezi ukachukua simu moja kwa moja ukaunganisha chaja huku umeiconnect moja kwa moja kwenye umeme. Kwa hiyo umeme inaweza ukiwa haupo, kuna short, inaweza ikatokea short bahati mbaya, kwa hiyo ikaja ikafanya mlipuko.
Sawa. Yeah. Okay. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kukihakikisha ni kwamba tu simu yako hiyo ya ulinzi ambayo umeiunga katika huo mfumo iwe na moto wa kutosha ili mtu atakapotikisa iweze kujipiga.
Kwa ndio. Sawa. Iwe na moto wa kutosha iweze kujipiga moja kwa moja.
Umetumia utundu gani kuconnect kufuli pamoja na simu hiyo?
Yaani hapa kwa sababu kama nilivyozungumza, ulinzi ni siri. Unaona?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi mara nyingi ni mbunifu. Nimeanza kwa sababu mimi kabla hii nilikuwa nafanya kazi ya kupika.
Sawa.
Nilikuwa ni mpishi.
Sawa.
Napika vitafunio aina mbalimbali.
Sawa.
Nilikuwa na uwezo kutengeneza half cake ya muundo wa samaki sato kama unavyomuona. Kwa hiyo sasa katika ule ubunifu baadaye nikaja nikakaa nikasema hivi simu kama naweza nikashika button nikabonyeza ikaleta option fulani, upo uwezekano wa kutengeneza alarm.
Kabisa, okay. Ndio.
Kwa sababu nimewahi kuibiwa sio zaidi ya mara mbili nyumbani, kakaangu akaibia.
Wewe mwenyewe ni mhanga wa wezi.
Na
Wewe mwenyewe ni mhanga wa wezi.
Muhanga.
Yaani wewe mwenyewe ni mwathirika, yaani uwezo umeshakutia hasara.
Wameshantia hasara. Kwa hiyo hili swala limenikera sana. Kwa hiyo nimekaa, kwa sababu kutokana na ubunifu wangu nikakaa nikaumiza kichwa, nikafikiria kitu kimoja, nikajiuliza, hivi nikitengeneza kitu ambacho kinaweza kikanisaidia mimi na Mtanzania mwenzangu au kiujumla na Watanzania wote kiujumla, itakuwa ni vizuri zaidi. Nikaanza kufanya majaribio kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo nikaenda nikaweka pale, nikamwambia mke wangu, naomba ujaribu nikiwa kazini nione kama inafanya kazi. Alikuwa akitikisa kufuli kule na nionyesha kufuli imetikisa, simu yangu mimi inaita.
Safi.
Umeona? Kila akitaka kulala naomba jaribu, akijaribu simu yangu kule inaita. Nikasema basi kwa mfumo huo tunaweza tukufanikiwa kukomesha wezi na vibaka pamoja na kusaidia Watanzania wenzetu. Kwa hiyo nafikiri nikipata uboreshaji zaidi au nikipata mdhamini, nafikiri nitafika mbali sana.
Sawa.
Sababu kuna vitu vingi hapa naona nimepungukiwa.
Sawa. Huu mfumo hauwezi kutumika kwenye simu za smart, hizi smartphone, simu janja.
Smart. Hapana. Kwa sababu hii ni njia nyepesi sana kutumia button.
Sawa.
Maanake inaniwea mimi uwepesi nikitumia simu ya button na wahi kukariri njia zile ambazo najua kwamba hapa nikiseti ni rahisi sana kutumia button.
Okay, sawa.
Kwa sababu hii hata kama una simu ndogo inaweza kukupigia wewe kwenye simu ya button.
Ndio. Yeah, sawa.
Kwa hiyo utatumia button kama kawaida, lakini kisimu chako kidogo hata kama ni cha laini moja, hicho nitakifanyia nani, nitakitengeneza vizuri, baadaye hicho kisimu chako ndio kitakuwa kinakufanyia kinakuletea taarifa wewe sehemu yoyote utakapokuwa.
Ndio. Sawa.
Iwe ofisini, uwe umesafiri, kwa hiyo utapata taarifa kupitia ile simu, ili mradi iwe na moto wa kutosha, iwe na kifurushi cha mwezi.
Sawa, yeah.
Na vile vile kama hauna salio, mtandao uwe ni mmoja, kama ni Voda kwenda Voda, Airtel kwenda Airtel. Umeona, unapopigiwa simu baadaye inakata. Kule utapata message kwamba
Message kwamba simu ya kwamba kufuli limetikiswa ilikuwa inakupigia.
ujumbe fulani ilikuwa nakupigia. Kwa hiyo fanya tafadhali, fanya naye mawasiliano.
Sawa.
Kwa hiyo ni kama mtu tu amekupigia.
Ni kweli. Na nataka pia nifahamu kwa sababu wewe hapo unatumia mfumo wa kufuli. Kuna nyumba zingine hazina mifumo ya kufuli, zina mifumo ya vitasa.
Sawa. Sawa.
Vitasa vya kawaida ambavyo of course pia wezi huwa wanakuja kuvichokonoa chokonoa na kuvunja.
Kuvunja.
Hiyo imekaaje? Hii system inaweza pia kwenye vitasa vya kawaida ama ni kwenye makufuli tu?
Ndio, vizuri sana kwa kuniambia, kwa sababu mimi kwanza baada ya kuwa nimefaulu njia ya mlango, kitu ambacho naweza nikakisema nilichokifaulu, nimeanza kwanza kwenye yani mpaka kufaulu nani kutengeneza hii alamu, nimechukua mtoli ndio ule mdoli wa mtoto,
Okay.
vile vibastola vya watoto vile.
Ndio.
Kwa vile ndo nimechukua vile vinavyolia vinavyopiga kelele vile. Kwa hiyo nimeanza na vile watu kana nani nyumbani hapana wananiona kama nimekosa kazi. Kwa hiyo nikachukua vile nikawa najua mimi ninachokifanya, natafuta zile njia.
Ndio. Ndio.
Umeona? Baada ya kupata zile njia nikaweza kutengeneza alarm ya king'ola.
Okay.
Kwa mpaka sasa hivi hiyo naiweza.
Sawa, sawa, sawa.
Umeona? Baada ya kuifaulu hii pale, nimejaribu kupita pita kwenye maduka, baadhi ya nyumba watu wakaniambia bwana, ukiweza kutengeneza simu itakuwa ni vizuri, maana tutapata ujumbe. Nikasema ah, hiyo siwezi, lakini siwezi kujikatia tamaa.
Mm.
Hem, ngoja nije nikae niumize kichwa.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ambayo imenifanya mimi mpaka sasa hivi nitengeneze ya simu, nimepata sana hoja kupitia kwa watu, kutoka kwa watu kwamba ukiweza, mimi umeweza sawa, je, unaweza kutengeneza ya simu?
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona sana ni kweli ni bora niboreshe ya simu, kwa sababu mtu hata kama hayupo anapata ujumbe kwa wakati.
Mm. Sawa sawa.
Umeona?
Sawa sawa.
Nikajaribu kutengeneza hiyo nayo nikafaulu. Sasa tunaenda kwenye swali lako la kitasa.
Sawa. Ah, la vitasa vya kawaida.
Napokuwekea alarm kwenye kitasa, nani kwenye mlango wako wa kitasa, sitaweka kwenye nani zile nani connection zangu kwenye kitasa.
Okay.
Ila isipokuwa nachodili mimi ni mlango kufunguka.
Sawa, sawa.
Kwa mimi nitatumia akili yangu mimi, upo uwezo wa kukufungia alarm. Mtu anapofungua hata kama akivunja hapa, anapofungua tu hivi, simu yako wewe kule inaita.
Ndio. Sawa.
Yaani shida ni kufunguka mlango.
Okay.
Unapofunguka tayari kule taarifa inafika.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema nitafunga waya wapi, kwa sababu wanaonitazama ni wengi, wanaonisikia ni wengi, umeona?
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ulinzi ni siri ya mtu.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo sehemu nitakapoweka zile waya nazijua mimi na muhusika.
Lakini okay, lakini kumbe ni kitu ambacho kinaweza unaweza kukifanya.
Inaweza kukifanya. Kwa sababu hii hata kwenye magari naweza nikaweka, kwenye madirisha ya kuslide kama haya hapa naweza nikaweka.
Sawa. Sawa, sawa.
Umeona? Kwa hiyo kiujumla naweza nikaseti nyumba nzima kutokana na mzunguko kwamba hapa kunaweza kukanichukua waya mita kadhaa.
Sawa. Okay.
Unaona? Kwa kama nimeweza kutengeneza alarm ya mlango, maana yake mlango unafunguka.
Sawa.
Kwa hata milango ya kipitasa nayo vinafunguka. Ila isipokuwa tofauti ni hapa mlangoni, kwamba hichi ni kitasa, hapa ni ili ni kufuli.
Sawa. Sawa.
Unaona?
Kitu kingine ambacho labda pengine unakifanyia kazi sasa hivi, ubunifu mwingine ambao unafikiria kuufanya ama unadhani ni kitu ambacho unaweza kukifanya ni kitu gani?
Kwa sasa hivi kupitia kazi yangu hii
Ya kupitia kazi yako ya ubunifu.
ni hichi nimekaa jana baada ya kuwa nimebuni kubuni alarm yangu hii, kwa sababu mimi kila siku napata idea tofauti tofauti. Ila usiku wa kuamkia leo nimekuja na ubunifu mwingine, ila bado nimejaribu nimefanikiwa, lakini hakuna sehemu yote ambayo nimeshafunga. Ubunifu ambao nimeupata kupitia alamu yangu, upo uwezo wa kukuwekea ulinzi hata hapa katikati kupitia alamu yangu. Mfano, una hichi kitu. Hichi kitu ni mfano labda ni begi lako au ni kompyuta yako au friji au kitu chochote ambacho ni cha kinanyanyulika na kuondoka.
Okay.
Kwa hiyo unapokitenga eneo husika ambalo nimeliwekea ulinzi,
Ndio.
anapokuja mtu kukichukua aidha kuondoka nacho, we una bila ridhaa yako, anapokibeba tu tayari simu yako wewe kule inaita.
Mm. Ndio. Beba tu. Ndio. Safi, safi, safi.
Kwa hiyo ndio idea nyingine ambayo nimekuja nayo leo.
Kwa hiyo pengine unaweza kuwasaidia pia watu nadhani wanaosafiri kwenye mabasi, labda kwa mfano ana begi lake, kwa anaweza akafunga hiyo alarm kwenye begi lake, akaliweka begi lake sehemu kwenye basi, si ndio? Alafu kama kuna abiria atashuka na hilo basi katika kituo ambacho pengine ni kabla ya kituo ambacho huyo mwenye hilo begi hajafika, kwa sababu watu wengi huwa tunapotelewa sana na mabegi kwa staili hiyo. Kwa hiyo hata kama umekaa ndani ya basi, simu yako itaita, unajua begi langu kule chini limetikiswa, si ndio?
Nilikuwa na maana hii, yani mfano uko hapa ofisini unahitaji ulinzi kama huu.
Ndio.
Sasa mimi ninachokifanya, kwa sababu ulinzi wa kwenye mabasi ni tofauti na wa nyumbani. Kile ni kitu ambacho cha muda nikipanda nitashuka niondoke.
Ndio.
Sasa hapa nyumbani au maofisini ni sehemu ya kudumu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi Naweza nikakusuka kwa sababu ni waya ambazo zinasukwa zinatembea.
Ah, okay, sawa.
Zinasema. Kwa hiyo kama ni hapa nitatoka, yani waya zinatoboka, zinazunguka afu kisha zinakuja kusimikwa hapa.
Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo labda chini kuna kapeti au labda tumechimba chini kwa chini nyasi kaja kutokezea hapa, kwa pale kuna jinsi ya kupatengeneza mimi pale nikaparekebisha.
Ndio.
Kwa hiyo tunatengeneza tunachokitengeneza pale ni eneo egemeo la vitu ambavyo ni vitakavyohifadhiwa.
Sawa. Ah, okay, sawa.
Umeona, mfano tunaona friji pale.
Ndio.
Tumeshakariri kwamba friji iko pale.
Ndio.
Kwa hiyo friji tukija tukiitoa tukiweka sehemu ambayo sio husika, tutaiona kwamba lazima tutajua utofauti hapa na hapa friji haifai kukaa, inafai kukaa pale.
Ndio.
Kwa hiyo pale nitakapokuwekea ule ulinzi, kwa hiyo wewe kitu chochote haijalishi friji.
Ndio.
Kwa hiyo kile kitu unachokipenda kwamba hata kama nikitoka wataiba vyote, lakini kile pale wakikiiba tajisikia vibaya, yaani nikiweke pale ambapo kuna usalama.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wanaweza wakaiba vingine, lakini kile ambacho unachokipenda wewe wasikiibe.
Ndio. Sawa, sawa.
Lakini kabla ya kuiba kuna mlango, kumbuka huo.
Sawa.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo anapofungua mlango kabla ya kuingia ndani, simu yako itaita. Anapoingia ndani, kwa sababu yeye simu ikiita hasikii. Anapoingia ndani tena vile vile ataangalia cha kwanza kabisa atakachokumbana nacho usoni mwake, ataangalia kitu ambacho ni kizuri. Mfano akikuta kompyuta au friji, aanze kitu kinachobebeka kama ni begi au TV.
Au TV.
Kwa hiyo utakiweka mbele pale, kuweka kipaumbele pale ili aanze nacho. Kwa hata hapo ukinyenyua kile kitu ambapo ni sehemu ambayo umeichagua kwa niaba ya ulinzi, tayari simu yako inaita.
Sawa.
Umeona, kukujulisha kwamba kuna kitu kimenyenyuliwa.
Salam. Sawa. Unapatikanaje mtu akitaka kupata?
Mimi napatikana katika namba 07 45 296 299 685, au unaweza ukapiga kwa 07 880 300 na 360 10 mwisho. Hiyo ni namba yangu ya Airtel.
Okay.
Labda nirudie tena.
Rudia hizo namba.
Nirudie tena. Namba yangu ya Voda 07 45 299 685. Namba yangu ya Airtel 07 880 310 360 alafu 10 mwisho.
Sawa.
Naitwa Abdulkarim Kasim